Wakati mzuri, wakati muafaka, wakati mwingine tena tunakutana katika TFF TV na mimi ni Clifford Mario Ndimbo. Karibu sana. Namna moja kwa moja tuanzie kwenye timu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 20 Tanzanite ambao tayari wamekwisha rejea hapa nchini baada ya kibarua pale Addis Ababa, Ethiopia, katika mchezo wa kufuzu kucheza kombe la dunia kwa wanawake chini ya miaka 20 dhidi ya Ethiopia, mchezo ambao walipoteza kwa kufungwa magoli 2-0 na kuifanya Ethiopia kuweza kusonga mbele kwa jumla ya magoli 2-1 baada ya mchezo wa kwanza Tanzanite kupata ushindi wa goli 1-0 pale visiwani Zanzibar. Hata hivyo, hatua hiyo ambayo timu ya Tanzanite imeweza kufika imefanya kuwa ni miongoni mwa timu 8 bora za Afrika kuweza kufika kwenye hatua hiyo. Na kocha Bakari Shime sasa mawazo na akili anasema kwamba anaihamishia kwenye timu ya taifa chini ya miaka 17 ambayo sasa inakabiliwa na mchezo wa kufuzu kombe la dunia chini ya miaka 17 dhidi ya Botswana, ambako mchezo wa kwanza unataraji kuchezwa Machi 5 kabla ya kuweza kurudiana baada ya wiki 2. Kwa hivyo wote kwa pamoja wa Tanzania tuendelee kuwa nyuma ya timu zetu za taifa kuhakikisha kwamba inaendelea kufanya vizuri katika upande huo wa chini ya miaka 17. Hiyo sasa inatupa nafasi ya kuweza kuelekea kuitazama ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite ambayo yenyewe inaendelea kupepea, na sasa timu ya Yanga Princess pamoja na Fountain Gate wakiwa rasmi wanarejea katika ligi hiyo baada ya wachezaji wake wengi kuwepo katika timu ya taifa chini ya miaka 20 Tanzanite, na kwa mujibu wa kanuni timu hizo mbili zikahairishiwa michezo yake, na sasa tayari ratiba imekwisha toka ikionyesha namna ambavyo Yanga Princess michezo yake itacheza, alkadhalika Fountain Gate michezo yake itacheza kama ambavyo unatazama hapo. Hiyo ndio ratiba ambayo inaonyesha michezo hiyo ambayo sasa imepangiwa tarehe rasmi ya lini ambako inachezwa. Lakini wakati timu hizo zikiwa zinarejea, kwa upande wa michezo mingine imeendelea, na mpaka hivi sasa hiyo ni michezo ambayo imeweza kukamilika kufikia hapo jana katika raundi ambayo imepita, na hayo ndio matokeo jinsi yalivyo. Lakini baada ya matokeo hayo, Simba Queens bado wanaendelea kutamba kileleni mwa ligi hiyo ya Serengeti Lite, kama ambavyo msimamo huo unavyojionyesha, na ligi hiyo kama ambavyo unaiona jinsi ambavyo imekuwa na ushindani mkubwa katika msimu huu, na kadri ambavyo misimu inaendelea, ligi hiyo imeendelea kuwa bora zaidi. Baada ya hayo ya ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite, tunapata nafasi sasa ya kwenda katika eneo la mahojiano katika wiki hii. Unaendelea kupata elimu kubwa kupitia TFF TV, na leo katika eneo la mahojiano bado tunaendelea na somo letu la usalama na namna ya kuepusha ajali pale ambako tunacheza na watoto au ama tunapokwenda kucheza na watoto. Raymond Gweba ni mkufunzi wa Grassroots ambaye katika wiki iliyopita tulitazama mambo matano katika eneo hilo la usalama na kuepusha ajali wakati tunakwenda kucheza na watoto. Na kati ya mambo matano atatukumbusha ni yapi, kwa sababu yapo maeneo 10 ambayo yanahusishwa katika kuepusha ajali pamoja na usalama kwa watoto. Gweba, karibu katika wakati mwingine.
Asante sana.
Naam, bado tupo kwenye eneo lile lile tukiendelea kupata elimu ya usalama na namna ya kuepusha ajali pale ambako tunakwenda kucheza na watoto. Tupitishe kwenye mambo matano ambayo katika wiki iliyopita tuliyapitia na kisha tumalizie yale ambayo yamesalia.
Asante sana. Wiki iliyopita tulijaribu kuangalia mambo matano ambayo tukiyasimamia vizuri tunaweza kuepusha ajali tunapokuwa tunacheza na watoto. Kwanza nilizungumzia kuhusu mazingira salama. Coach au mwalimu unapaswa uweke mazingira salama ya sehemu ambapo utaitumia kucheza na watoto. Lakini jambo la pili, mwalimu anatakiwa awe na elimu ya huduma ya kwanza. Inapotokea ajali ndogo, mtoto kachubuka, basi awe na uwezo wa kuweza kumhudumia yule mtoto, au awe na mtu ambaye amemleta kwa ajili ya kufanya shughuli hiyo ya huduma ya kwanza. Lakini jambo la tatu ilikuwa ni kuzungumzia namna ya utumiaji wa vifaa ikiwemo mipira, cones, bips, Na vifaa vingine vilivyopo uwanjani. Hili lilisema kwamba anapokuwa ameshamaliza kuvitumia vile vifaa vyake wakati ameandaa kiwanja, basi akumbuke kuviondoa vifaa ambavyo havitumiki. Lakini jambo la tatu lilikuwa ni kufanya zoezi ambalo ni muhimu sana la kumkagua mtoto binafsi, kuangalia je, ana majeraha yoyote ili asije akaingia kwenye mchezo akaongezewa au akapata jeraha jingine. Lakini jambo la mwisho ambalo ni la tano ambalo tulizungumza wiki iliyopita, lazima huyu mwalimu au kocha awe amejiandaa, amepangilia shughuli zake vizuri, ataanza na kitu gani, kitafuata kitu gani na atamaliza vipi kipindi chake siku hiyo. Kwa hayo ni mambo matano ambayo tuliangalia wiki iliyopita.
Na mtazamaji, mkufunzi wa Grassroots Raymond Gweba ametupitisha kwenye mambo matano ambayo wiki iliyopita tuliyapitia katika eneo hili la usalama na kuepusha ajali wakati tunakwenda kucheza na watoto. Na leo basi tutakwenda kumalizia mambo mengine matano katika eneo hilo. Tuingie kwenye eneo jipya sasa, kwa maana ya mambo matano ambayo yamesalia kwenye usalama na kuepusha ajali.
Sasa hapo mimi nitazungumza sasa, litakuwa la sita sasa.
Na
Jambo la sita ni kwamba mwalimu ambaye anakuwa na watoto muda wote anatakiwa awe na taarifa za hali ya afya ya watoto. Hili ni jambo la msingi sana kabla ya kuanza kucheza na watoto. Ndio pale nilipokuwa nimesema kipindi cha nyuma kwamba ni vizuri coach au mwalimu awe na taarifa kutoka kwa wazazi au mlezi wa yule mtoto kwamba mtoto huyu ana tatizo gani. Kwa hiyo nilisema kwamba itakuwa ni jambo la busara sana kama kutakuwa na utaratibu wa kuwapima hawa watoto kabla ya kuanza kuwaingiza kwenye program za kucheza nao.
kwa hiyo hii sasa unataka kuniambia kwamba kivyovyote vile mzazi anatakiwa kuwa sehemu ya karibu zaidi, apate muda kwa maana ya kujua kwamba mtoto wake anakwenda kucheza, nini ambacho anatakiwa kutoa taarifa, awe na ushirikiano wa karibu na mwalimu.
Yeah, hili tunasema mzazi kama ulivyosema Clifford ni sahihi, kwa sababu inawezekana mtoto amezaliwa na tatizo la pumu na sehemu anayocheza ina vumbi, kwa hiyo inaweza ikaja ikamletea matatizo. Lakini taarifa ikifika kwa mwalimu anaweza akampeleka sehemu salama zaidi ili kumwepusha na ile hali. Kwa sababu ishu kama ya pumu huwa haitokei wakati wote. Kuna kipindi anaweza akaja mzazi akasema kukiwa na joto kali mwanangu kifua kinabana, au kukiwa na hali fulani mwanangu inatokea hivi. Kwa hiyo mwalimu anakuwa tayari amekwisha kuielewa hiyo hali.
Na kuna pumu ambapo ikibadilika hali ya hewa tu ikawa na mawingu kidogo
Na yule anaweza akasitishwa na yeye mwenyewe anatambua kabisa anapumzishwa siku ile acheze.
na kuna mwingine ni vumbi, yaani wakati wowote bila kujalisha hali ya hewa.
Sawa sawa. Kwa hiyo mzazi ni sehemu muhimu sana katika hili eneo. Lakini jambo la saba sasa ni mwalimu aandae sheria, taratibu na kanuni pale kwenye kile kituo chake au kwenye lile eneo lake anapokuwa na watoto. Ni muda gani wa kukagua, ni muda gani wa kuingia kiwanjani. Watoto wanakuwa wanaelewa. Kama wanatokea shule basi ifikapo saa 9:30 wote wawe kwenye lile eneo, wanabadilisha nguo zao na kuwe na eneo maalum la kubadilishia, la kukaa kuzungumza, nani anaumwa, nani ana vipi kabla ya kuingia kwenye program. Kwa hiyo ni lazima kuwe na sheria na taratibu, kwa kiasi ambacho hata mzazi akija anaelewa kabisa kwamba program zikianza au kabla ya program hazijaanza tunatakiwa tufanye 1, 2, 3. Hata muda wa kuondoka mzazi anakuwa anaona ratiba nzima ipo. Kwa hiyo tunasema kwamba aandae kanuni, taratibu na sheria ndogo ndogo ambazo zitakuwa kama guideline katika kufanya shughuli zake za kawaida.
Hapo kwenye kanuni, sheria na taratibu, kwamba awe na eneo ambalo anaweza akazungumza na watoto. Hili eneo linakuwa la namna gani? Kwa sababu viwanja vyetu tunavifahamu vya mtaani huko, kwa sababu hapa tunazungumzia grassroots ambako ni kule chini kabisa, ambako mara nyingi tunatumia viwanja vya wazi ambako pengine hakuna eneo ambalo mnaweza mkakaa, au hata hapo hapo uwanjani basi mnajitenga tu pembeni na vitu kama hivyo, au ulimaanisha nini?
Ni maisha katika maeneo mawili. Kuna wale walimu ambao wanatumia kufanya program zao katika maeneo yenye majengo ya shule. Kwa hiyo pale anaweza akaweka tangazo kwenye ubao au kwenye ukuta wa shule baada ya kuwa na mawasiliano mazuri na mkuu wa ile shule. Kwa hiyo likawa linaonekana lile tangazo. Lakini kama ni viwanja vyetu vya Uswahilini, mwalimu anaweza akawachukua wale watoto akawa anawatenga sehemu na wakumbusha kabla ya kuanza, jamani, mnakumbuka taratibu zetu? Anawasomea chapchapu kwa sababu vile vitu vinakaa kwenye kichwa chao. Kama kuna mtoto mgeni atasikia, ah, kumbe tukija tutakuwa tufanye hivi na hivi. Ni kitu cha kukumbusha kila wakati, na ndio muda ambao mwalimu sasa ndio anapofanya ukaguzi wa watoto wake, nani anaumwa, nani ana matatizo gani. Kwa hiyo linafanyika sehemu zote, iwe viwanja vyetu hivi vya kawaida ambavyo hakuna jengo maalum, na iwe sehemu ambayo ina kituo maalum. Na faida ambayo ipo kubwa kwenye sehemu ambazo zina vituo, unaweza likawepo tangazo hata nje, inaonyesha ratiba ya watoto wa umri huu wanacheza saa ngapi, umri huu saa ngapi, vitu gani ambavyo mtoto anatakiwa aingie navyo kwenye eneo la uwanja, vitu gani haruhusiwi kuingia navyo. Kwa mzazi anajua kwamba nikifika pale lazima ni muandae mtoto kwa njia hii, anaingia ndani. Sasa kama tukiwa kwenye hivi viwanja vyetu vya kawaida pale, mwalimu yeye ndo anakuwa ni msimamizi mkuu na kuhakikisha kwamba mtoto haingii kiwanjani sasa kwenda kucheza akiwa na kile kitu ambacho hakiruhusiwi kukitumia uwanjani.
Sawa, hilo ni jambo la saba sasa.
La saba hilo. Sasa tunakwenda jambo la nane. Hakikisha wakati unaendelea na mafunzo uwe unawafuatilia kwa karibu sana watoto. Mpira wa miguu ni mchezo wa kuingiliana, kugongana gongana, ufuatilie. Inaweza katika kucheza kwao wakagongana, labda pale wakati mnafanya sweeping, kusafisha kiwanja, kuna jiwe au kuna chuma au kuna chupa ilikuwa imesahaulika haikuonekana, mtoto yule akadondoka, unatoka damu inamwagika. Kuna kitu gani anaenda kusema nimechomwa na kitu, naangalia unatoa. Kwa hiyo ufuatiliaji unatakiwa, sio zoezi lifanyike wakati mmoja tu wakati wa kusafisha kiwanja, lakini ufuatiliaji ni muhimu sana ili kuendelea kupunguza ajali na kuhakikisha usalama wa karibu zaidi kwa watoto.
Kwa sababu inawezekana wakati umekagua uwanja ukajiridhisha kwamba uwanja uko sawa, lakini kumbe kuna
Ukajiridhisha kumbe kuna kitu ambacho hakikuonekana. Sasa anakuja na kinamletea madhara mtoto, na inaweza ikawa ni jeraha kubwa ambapo baadaye linaweza likaleta matatizo makubwa katika afya ya mtoto. Kwa hiyo tunasema kwamba hichi kipengele ni muhimu sana, kwa kuwa huyu kocha atakuwa na wasaidizi wake, atakuwa na volunteers, watu wanaojitolea, wale ndio wanaweza akawa wanatumika. Akasimamisha mwalimu akasema, hebu simama, simama, simama. Kuna chupa hapa. Huwa mara nyingi inatokezea, wanaweza wakawa na po po chupa, wanasimama, chupa zile zinatolewa, watoto wanaendelea kucheza.
Hivi kuna idadi maalumu ya wasaidizi.
Idadi kwa mfano kwenye kiwanja, kama una watoto, kunategemea na idadi ya watoto ulionao. Kama una watoto 40, huwezi kuwaongoza mwenyewe peke yako. Kwa hiyo katika watoto 40 unaweza ukawa na coaches watano. Kwa hiyo wasaidizi wako watano wakawa wana supervise. Mmoja anakuwa na control eneo la maji, mwingine ana control eneo la vifaa ambavyo vimebaki na kuvitoa nje. Wale watatu kazi yao ni kuokota mipira, na wewe mwenyewe sasa ndio unakuwa kiongozi mkuu pale.
Sasa kuna maeneo mengi unakuta kwamba mwalimu yuko peke yake tu na anafundisha vijana hapo na nini,
Hilo ndio hilo sasa hivi tunalifanyia kazi. Shirikisho, idara yetu ya ufundi tunalifanyia kazi kwamba hatuna walimu wa kutosha hasa kwenye eneo la grassroots. Kwa hiyo ndio maana kichwa hakitulii, tunahangaika kuendesha mafunzo ya kutosha, kuzalisha makocha wengi, na hawa wanaozalishwa basi waende wakapasie hili, wawe wanaelekeza watu wa kuwasaidia.
kuzalisha makocha wengi zaidi.
Hata mtoto amemaliza darasa la 7 hana shughuli ya kufanya, unamuongoza tu, bwana twende ukanisaidie leo niko kiwanjani na wadogo zako pale, unaenda unamuelekeza vitu gani vya kufanya, anapata watu wengi tu. Kama siku hiyo mambo yamemkalia vizuri, amepata shilingi 2-3, anamwambia nauli yako hii, yule atakuwa anapata moyo na ataita na wenzake. Basi hapo baadaye anaweza akamshawishi, bwana kuna mafunzo yanaendeshwa pale TFF, mimi ninaweza nikaenda nikakufanyia utaratibu ukaingia, unaweza. Hivyo hivyo ndivyo tutakavyofanya. Lakini tukiwa tunanyamaza hatuwezi kuwapata walimu ambao watakuwa na uelewa mzuri wa kuweza kudili na watoto wetu hawa.
Naam, mtazamaji, niendelee kukukumbusha tu kwamba tunaendelea kupata elimu ya Grassroots na leo tunaendelea katika somo lililopita la kutazama Usalama na kupunguza ajali pale tunapokwenda kucheza na watoto. Nikukumbushe tu kwamba hii ni elimu ambayo tunaendelea kuitoa kupitia TFF TV, lakini hii haiwezi kukufanya uwe kocha rasmi, isipokuwa tunajaribu kukumbushana pamoja na kupigana msasa. Ni muhimu sana ukahudhuria kozi rasmi ambayo inatakiwa katika upande wa grassroots, kozi ambazo mara nyingi pale ambapo zinatokea huwa zinatangazwa kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya TFF. Nilitaka nikumbushe hilo. Tulisalia kwenye eneo la 8.
La 8. Sasa tunakwenda eneo la 9. Eneo la 9 hili hapa inabidi mwalimu awe makini sana. Tunasema kwamba tunazungumza na mtoto, lakini wakati mzazi anapokuja kufanya yale makubaliano ya karibu sasa kwamba mwanangu nataka acheze hapa, apate na ule utaratibu, ndio muda huo huo mwalimu au kocha autumie sasa kuzungumza na mzazi, kumweleza mpira wa miguu ulivyo. Hili limewekwa katika kipengele hichi kwa nia moja kwamba ya kuelimisha jamii. Anatakiwa mwalimu asifiche, awe wazi. Mpira wa miguu una madhara, aseme, kwa sababu katika kucheza kuna watu wengi tu ndimbo na wafahamu walipata ulemavu na hawakuendelea kucheza mpira wa miguu. Kwa hiyo tunasema kabisa ndani ya Grassroots mwalimu awe wazi, aongee, wale watoto wakiwa wateke na mzazi anasikia kwamba inaweza ikatokea ajali ambayo ikamletea mtoto huyu madhara ya kutokuja kucheza tena mpira wa miguu. Kwa hiyo anaambiwa mwalimu azungumze.
Mimi nimeshawahi kupata hii ajali, lakini niliendelea kucheza. Of course wakati tukiwa shule nilivunjika huu mkono wa kushoto huu.
Yeah. Na hili naweza nikalisema kwamba kuna kipindi mimi nilikuwa na kijana alipata ajali uwanjani. Tulikuwa tuna game, akadondoka, akaudondokea mkono, mwenzake akaja akamkanyaga akasigina. Kwa hiyo mkono ulivunjika ukawa umekaa upande. Lakini mimi nilikwenda pale nikampa moyo pale pale, mbona hujaumia sana? Nikawa na unyosha ule mkono, nikaweka mti huku na mti huku, nikafunga na kamba.
Ndio huduma ya kwanza ile ambayo tunasema sasa.
Huduma ya kwanza hiyo. Wakati huo naendelea kumsisitiza, wewe wiki mbili tu kishapigwa ile itakaa vizuri, maumivu yatapungua, baada ya mwezi utarudi kiwanjani, ushafungwa POP. Mwalimu sasa, wala usiwe na wasiwasi, baba atajua, mama atajua, tupo wenyewe uwanjani pale. Kwa wale wenzake nao walivyokuwa wanasikia vile, wakawa wanapata moyo, kumbe unaweza ukarudi kwenye kiwanja. Kwa hiyo ile ndio anatakiwa mwalimu aanze kuisema mapema. Kwa hiyo kuna ajali ambazo zinaweza zikasababishwa na mwalimu mwenyewe pasipokuwa wazi kulizungumza hichi kipengele hichi, kwamba lazima azungumze na mzazi, mlezi na mtoto kwamba huu mchezo huwa una madhara yake. Lakini ni namna gani ambapo mtoto anaweza akajisikia ameumia, kumbe hajaumia sana. Alipofika hospitali ule mtoto tulikwenda Amana pale. Daktari akamwangalia akasema, yes, umefanya vizuri sana mwalimu, ngoja huyu hatutopata tabu ya kumnyoosha, tunaenda kufunga POP. Akafungwa, nikambeba mimi mpaka nyumbani kwao. Alikuwa anakaa Afrikana kule Kunduchi. Kampeleka, mzazi hajui, mama hajui, baba hajui, lakini walinipokea vizuri. Nikawaeleza wakawa, na nikawaambia huyu ana mwezi mmoja tu. Wakati ukitaka kufunguliwa sisi shule tuko tayari kuja kumchukua.
Sasa kuna wazazi wengine inapotokea kama hivyo, unarudi umempeleka mtoto amefunga POP, pale ndio inakuwa shida hasa kwa mtoto.
Pana shughuli kidogo. Sasa yeah.
Anakwambia marufuku tena kucheza tena mpira namna hii sasa na nini na nini.
Lakini kama umelizungumza mwanzo, wakati wanakuja kuanza sasa, unamueleza mzazi, anajua kumbe kuna hichi kinaweza katokea, kuna hichi kinaweza katokezea. Na pale pale unawakumbusha, tuliongea siku zile wakati tunakuja kumsajili huyu, niliwaambia sasa na sisi tupo jirani naye. Hizi tiba zote alizozipata wala nyie msipate matatizo ya kurudisha gharama na nini, tumemaliza. Kwa hiyo pale unamuweka yule mzazi kwenye njia njema, anapopona sasa hana kinyongo, nasema mwanangu nenda kacheze. Kwa hiyo ile nimesema kwamba inaweza ikasaidia kisaikolojia na kinamna sisi maisha yetu ya kawaida yanavyoishi.
Lakini sasa kwa wazazi ambao anataka kumuondoa mtoto wake baada ya kuona ameumia, nao mnasaidia kuwapa elimu kwa wakati ule ambako anataka kumuondoa mtoto, pengine ndio mchezo ambao kwa namna moja ama nyingine kipaji chake kilipo ama mapenzi yake yalipo.
Sasa pale ndio tunasema kwamba mwanzo nimesema kama mwanzo hukulisema hili litatokea, lakini kuna wengine wanakuwa wanabadilika. Mimi limenitokea mara mbili. Kuna kipindi nilikuwa na Nafanya shughuli zangu Fountain Gate pale, kuna vijana walikwenda kucheza game ya kirafiki. Kumbe yule kijana katoroka nyumbani. Tukaenda mpaka pale kwenye mechi St Mary's pale Tabata Bima, tukacheza mechi. Mimi nikawa nakataa yule kijana asiingie kucheza. Nasema huyu asicheze. Sijui kama katoroka. Kumbe alitakiwa aende kanisani, ni Msabato, alitakiwa aende kanisani siku ya Jumamosi asubuhi. Kamtoroka bibi. Sasa wenzangu akasema hapa katoka mtu kule hakuna, huyu ndo anaweza kacheza. Nikamwambia aingie. Kuingia dakika 5 tukadondoka, kadondoka kwenye jiwe lilikuwa pembeni hivi, mkono kavunjika. Sasa mimi sikuwaambia kwamba si niliwaambia, mimi ndio nilitake action. Nikamwambia nani ana kitu kama kamba hivi, nilikimbia wenzangu, sasa itakuwa, nikamwambia tulieni. Tulieni tupambane na hili. Nikalifanyia kazi. Sasa najua huko nyuma kutatokea nini. Bahati nzuri tuliwasiliana na mkurugenzi wa Fountain, akasema mwalimu endelea na kila kitu, baadaye tutafanya clearance ya kila kitu. Tukarudi mpaka Madonna, tukajaribu kufanya taratibu wa kupiga POP, ikashindikana, tukaja mpaka Dar Group. Saa 5 usiku. Tulichokifanya, tulipata mawasiliano na bibi yake kwenye saa 4 hivi usiku. Tukaongea naye. Maana bibi alikuja akauliza pale shule kwa walinzi, wakasema hawa watoto hawajarudi. Nahisi mjukuu wangu yuko huku. Akasema hatuna listi ya watoto walioondoka, lakini kama kaenda walimu wenyewe hawajarudi. Ila watoto wengine wote wamerudi hapa. Basi tulivyopata ile namba tukampigia bibi, akawa mkali kidogo. Mimi nikapokea, nikachukua ile simu nikamwambia bibi, mimi sikujui wewe unijue, lakini mtoto yupo salama. Na kama unaweza basi chukua pikipiki njoo hapa, sisi tutalipa hiyo gharama ya pikipiki. Yule bibi akafika Dar Group saa 4:30, akakuta kweli tunaendelea. Alitulia. Jamani, unajua huyu mtoto ni wa mwanangu, yuko Mwanza. Mwanangu bwana, nimeshamwambia mtoto kaumia nini. Nikamwambia bibi, piga simu niongee na mama huyu mtoto. Kaunganisha, tukaongea naye. Nikamweleza mimi ni nani na niko na wale watoto na mpaka sasa. Mimi nilifikiri kaachwa tu. Nikamwambia hapana. Na bibi tunaye hapa. Akasema basi endeleeni tu. Ndio bibi akaanza kutupa hadithi kwamba huyu kanitoroka. Nikamwambia sawa bibi, hayo mashtaka yamefika, lakini huyu sasa hivi ameumia. Cha kufanya sasa, kwa sababu kwa kiasi kikubwa tumeshalipia karibu 150,000. Kwa hiyo hizi wewe hatukudai. Ni kwamba huyu bado ni mtoto na ataendelea kuwa mjukuu wako. Na kilichomsababisha hatujui, kesho inawezekana ndio maisha yake atakuwa huko kwenye mpira. Bibi akaanza kutabasamu akacheka. Pikipiki na udai shilingi ngapi? Akataja, tukamlipa, tukarudi sisi saa 6. Mimi nimefika nyumbani siku ya saa 8 usiku. Kwa hiyo nimetoa hiyo hadithi ni kwamba ni vitu ambavyo navijua. Na hili unasema kwamba mtu anaweza akakubadilikia akasema sitaki kabisa acheze.
Vinatokea.
Lakini baadaye anapoona kumbe kuna uangalifu mkubwa kwa yule ambaye amempelekea watoto, mzazi anakuwa yuko na nini. Tunasema kwamba hichi kipengele kimewekwa, mwalimu atumike kuongea hichi kabla isije likaja likawa tabu huko mbeleni.
Sawa, tukamilishe kwenye jambo la 10.
Jambo la 10, umri. Cheza na watoto lakini zingatia umri. Na huu umri ndani ya Grassroots wamegawanywa watoto katika makundi mazuri tu. Miaka 4 5 watakuwa pamoja. Miaka 6 7 8 kundi la pili. 9 10 kundi la tatu. 11 12 kundi la 4. Kwa hiyo siku zote mwalimu, ili kuepusha ajali na kuweka usalama wa karibu kwa watoto, wacheze kwa kuzingatia umri wao.
Na nakumbuka huu mgawanyiko wa umri tulishaufafanua kwenye vipindi vya nyuma kwamba kwa nini umri huu, kwa nini umri huu, umri gani anakuja kupevuka, umri gani unakuwa nini, umri gani wanaanza kutenganishwa sasa wavulana na wasichana.
Ndio anakuja kuonekana sasa. Sawa sawa.
Ya tulivizungumza kwenye somo la nyuma.
Kwa hiyo ndio jambo la mwisho. Kwa hiyo mwalimu akivizingatia vipengele vyote 10 atakuwa yuko salama. Mengine atakuwa anaongeza yeye mwenyewe tu kwa sababu mtoto akili yake anapokuwa anacheza akimwona mwalimu wake hana wasiwasi. Hata kitokee kitu cha kutisha pale anasema mwalimu yupo bwana, hana wasiwasi kabisa. Lakini ukiwa ni mtu ambaye huvifahamu vitu hivi inakuwa ni tabu kwako wewe mwenyewe, unaanza kustuka. Hey, jamani sasa inakuwaje wanangu hapa? Sasa wewe sisi mwalimu wetu tena unaanza kutuwekea hofu, inakuwa tabu. Kwa hiyo ni mambo ya msingi sana hayo 10. Mengine ni namna gani ya kuja kuangalia namna ya kuliendesha darasa lako siku zinazokwenda, kwa sababu hao watoto wanakuwa na wanahitaji msaada wa karibu kutoka kwa mwalimu.
Sawa, kwa hiyo hilo ni somo lingine sasa la namna ya kutazama darasa lako, sio?
Hapana, ni hapa hapa, isipokuwa kipindi kijacho tutakapokutana tutaangalia vitu vitano vya msingi vya ambavyo vinaweza vikasaidia kufanikisha mazoezi au mafunzo kwa watoto. Hicho kipindi kina mvuto sana. Kizuri, kitakuwa kizuri sana.
Na mtazamaji, basi hii ni elimu ambayo tunaendelea kuitoa kupitia hapa TFF TV, na bila shaka sasa tunakamilisha yale masuala 10 ya kuzingatia katika eneo la usalama na kupunguza ajali wakati unakwenda kucheza na watoto. Basi hivyo ndivyo ilivyo na ndivyo tunavyokamilisha katika mahojiano katika siku ya leo. Gweba, nakushukuru sana. Bila shaka elimu hizi tutaendelea kupeana.
Asante sana.
Na basi hayo ni tuliokusanya katika siku ya leo kupitia kwenye TFF TV. Huyo ni Raymond Gweba, mkufunzi wa Grassroots, ameweza kutoa elimu katika eneo hilo la usalama na kuepuka ajali wakati tunakwenda kucheza na watoto. Hayo ni mambo 10 yamekamilika. Ikumbuke wiki iliyopita tulijaribu kutazama mambo matano na leo ameweza kumalizia mambo matano. Lakini pia tuliweza kupitia kwenye timu zetu za taifa kwa wanawake chini ya miaka 20 Tanzanite pamoja na chini ya miaka 17 ambao wanakabiliwa na kibarua cha kufuzu kombe la dunia, mchezo dhidi ya Botswana. Basi nikushukuru sana kwa kuweza kuifuatilia TFF TV, na bila shaka elimu umeipata, na tutaendelea kutoa elimu mbalimbali pamoja na mambo mbalimbali ambayo yanatokea TFF. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo, asante kwa producer Innocent Okama.